Na wote tunafahamu Yesu alikuwa akaongezeka kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na siku moja Yesu Kristo akiwa amefikia umri wa miaka 12, watu wakashangaa, huyu mtoto ni wa ajabu, maana Biblia yote ilikuwa imekaa mahali hapa. Akawa anauliza maswali ambayo waandishi na Mafarisayo yalikuwa yanawasumbua kujibu. Wakasema, amepata wapi hekima mtoto huyu? Hawakujua ya kwamba amepata hekima kutoka kwa baba yake juu. Walijiuliza. Na Yesu akaendelea kuwepo. Alipofika umri wa miaka 30 ndipo aliposikia habari za mtu mmoja anayejulikana kama Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji na Yesu walipishana umri wa miezi 6 tu. Kumbuka, kwa jinsi ya kawaida Yohana na Yesu alikuwa ni mtu na binamu yake. Maana Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtoto wa Elizabeth. Na akasikia Yohana akihubiri huko Yordani, huko nyikani, akiwaambia watu, tubuni nyinyi watu, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Watu wakakimbia kutoka huko, watu wakatoka mijini, wakakimbilia kule kijijini, kule porini, kama ambavyo watu watatoka Itumba watakimbilia mahali hapa, maana kweli ya Mungu ipo. Haijalishi uko kijijini au uko wapi, kweli ya Mungu itawavuta. Maana Biblia inasema palipo na mzoga ndipo tai watakapokusanyika. Haleluya! Kuna mtoto kazaliwa hapa, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu alipozaliwa, ninakwambia malaika waliimba kwaya. Haleluya! Maana jeshi lilishuka la malaika wakaimba, wakasema, atukuzwe juu Mungu aliye juu mbinguni na duniani iwe amani, kwa maana Kristo Yesu amezaliwa. Haleluya! Ndivyo ilivyokuwa. Alilelewa na watu wa Mungu ambao kila mara malaika walikuwa wanaenda kuwapasha habari, walikuwa wanawaambia angalieni atazaliwa. Yusufu alipotaka kumkacha Mariamu, alipotaka kusepa, malaika akaja akamwambia kwamba mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mhubiri aliyehubiri siku ya kwanza alieleza kisayansi haiwezekani, maana Yesu Kristo hata ungeangalia vinasaba au DNA huwezi kukutana DNA ya wanadamu, ana DNA ya kimbingu. Haleluya! Hey, ndivyo ilivyokuwa. Na akaenda kule Yordan, mtu aliyelelewa na watu wa Mungu, mtu aliyelelewa na watu wanaomcha Mungu, alienda kule Yordan. Alipoonekana kutoka mbele, Yohana kwa kuwa alikuwa ni nabii akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Alijua Yesu Kristo ndiye atakayebeba dhambi ya ulimwengu. Ndipo Yesu alipokaribia akasema, ninahitaji nibatizwe. Yohana akasema, mimi nilikuwa ninahitaji wewe unibatize, lakini Yesu akamwambia, kubali hivi leo ili tuitimize haki yote. Kwa hiyo wewe umedanganyika, maana Yesu Kristo alienda kubatizwa katika mto Yordani, na kwa sababu hiyo hata ubatizo sahihi wa kwenye Biblia ni kwenye maji mengi. Haleluya! Hey, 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 hey. Ndio maana Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30. Vinginevyo kama utafuata neno linavyozungumza ubatizo, neno baptizo ni neno la Kiyunani linaitwa baptizo, maana yake zamisha. Kwa hiyo ukimzamisha mtoto mdogo utapata kesi ya jinai ya kutaka kuua bila kukusudia. Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30. Ndipo alipobatizwa siku ile, Roho Mtakatifu akashuka, watu wakaona mfano wa hua, akashuka akaja begani. Roho Mtakatifu.
Kumbe ni wa muhimu. Kama kanisa lako alifundisha habari za Roho Mtakatifu, ujue umejitenga na Yesu. Kama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ilipaswa ajazwe Roho Mtakatifu, ilibidi apokee Roho Mtakatifu. Itakuwaje wewe? Mbingu utaendaje pasipo Roho Mtakatifu? Mwana wa Mungu mwenyewe ilikuwa ni mfano. Haleluya! Na baada ya kupokea Roho Mtakatifu, Biblia inasema mbingu zikafunguka. Mimi sijawahi kuona mbingu zimefunguka. Mwenzio nimewahi kupanda ndege mara kadhaa. Wakati mwingine tunapanda yale madege makubwa yenye gorofa juu, kama madege ya Emirates. Labda nenda zako, ukitoka hapa unatua Nairobi. Ukitoka Nairobi likiinua namna hii, unafikiri bado linainuka juu, utakuta limetua Dubai. Utakuta tu, utaona kuna jengo moja kubwa lina gorofa 250, lile inaitwa Tower of Khalifa. Yaani ukiangalia utafikiri limegusa kule mawinguni. Lakini pamoja na kuwa kule, sijawahi kuona mbingu zimefunguka. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alipobatizwa na kupanda kutoka juu ya maji, Biblia inasema mbingu zikafunguka na sauti ya Mungu live, sema live, ikasikika ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, mfuateni yeye. Haleluya, muaminini yeye. Haleluya. Kwa hiyo zile chenga chenga za kujidanganya ya kwamba mimi ninafuata njia hii, Yesu mwenyewe ikabidi athibitishe, akasema, jamani, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu yeyote haji kwa Baba yangu isipokuwa kwa njia yangu mimi. Haleluya. Hii ni injili iletayo wokovu. Ukiikataa itakuwa ni juu yako, ukitaka kuichallenge itakuchallenge. Ha, halo, hii ni injili. Ndipo Yesu alipotoka pale kwenye kubatizwa, akaenda zake nyikani, akajaribiwa, akapita kwenye majaribu. Na ndipo alipotoka kule kwenye majaribu, Yesu akaanza kuhubiri injili. Alipotoka kule, kukawa na wakati alialikwa, akachagua wanafunzi wake, akaalikwa kwenye harusi. Kumbe mimi nikialikwa kwenye harusi ninakwenda. Yesu alialikwa kwenye harusi Kana ya Galilaya, alienda. Alipoenda kule, Yesu alipoenda kule akakaa, watu wakawa wanasherehekea, wanacheza kama tunavyocheza. Vibe likawa kali, watu wanakula na kunywa. Wengine wanasema alikuwa anakunywa pombe, la kasha, hawakunywa pombe. Bahati nzuri niliwaambia mimi nimesoma kidogo Ureno miezi 6, the Universidade de Porto, yani chuo kikuu cha Porto. Wale wapenzi wa mpira kuna Porto FC. Nilikaa pale miezi 6. Ukitoka Porto ukienda sehemu fulani, utakuta kule upande wa pili kuna watu walimaji wa zabibu wanaitwa wine sellers. Na pale nilikuta kuna pipa la divai ile sasa imechachushwa imekuwa pombe, limekaa miaka 400, na lile linatunzwa, bei yake likiuzwa linaweza likalipia ada, gharama zote na nini za mkoa wa Mbeya. Maana kila linavyotunzwa ndivyo linavyoongezeka. Lakini Biblia ya Kiswahili, kumbuka Kiswahili hakina maneno mengi, ilikuwa inaazima. Yesu alipofika pale akasema wametindikiwa na divai. Mama yake akamwambia kamuombeni yule jamaa. Kwenda akasema, mama, nina nini nawe? Wakati wangu bado. Maana wakati wake wa kutenda miujiza ya kushangaza ulikuwa bado. Maana ndo alikuwa amemaliza tu ule mtihani wake wa majaribu. Ndipo akaambia, choteni maji muyaweke kwenye mabarasi. Kwa hiyo yakajazwa maji. Naye alipoomba yakageuka kuwa divai iliyo njema. Kwa maana kwamba kwa sababu hakukuwa na neno sahihi la Kiswahili, wakaweka divai njema, sio iliyochachushwa. Maana angesema aligeuza maji kuwa mvinyo, lakini nasema akageuza maji kuwa divai. Kwa Kifaransa ni duvui, maana yake uzao wa mzabibu.
Kule Ureno nilikokwenda nikajifunza, wakaniambia hii zabibu kuna mambo yafuatayo. Unatengeneza kitu cha kwanza kinaitwa duvui, yani ni juice, ndio aliyotengeneza Yesu. Haleluya! Halafu akasema hatua ya pili unaiweka kwenye process wanaita fermentation, yani unaichachusha. Ukichachusha hiyo basi inakuwa ni pombe. Lakini hatua ya tatu ni zile residues au yale mabaki mabaki. Yale mabaki mabaki ukiyapaka kwenye vidonda unapona. Ndiyo maana yule mtu aliyekuwa amepigwa na wanyang'anyi, tunafahamu mfano wa Msamaria mwema. Yule Msamaria mwema akampeleka, Biblia inasema wakampaka divai. Kwa hiyo wakamweka yale mabaki baki ya ile zabibu. Kwa hiyo elewa hivyo. Nilitaka niweke hiyo clear. Sema alikuwa anaweka rekodi sahihi. Ndipo Yesu alipoanza kazi. Na alipoanza kazi alihudumia watu. Alipoenda kukutana na vipofu, vipofu wakapata kupona. Alikuwa anahubiri mtumishi wa Mungu jana ya kwamba wale vipofu yule kipofu Bartolomayo akasema, Bwana nataka kuona. Na alipopiga kelele akaambiwa basi na upate kuona, na yeye akaona. Na vipofu walikuwa wanapewa mavazi maalum, gwanda fulani, ili akiwa hata kule umtambue kipofu, ili hata kama uko kwenye farasi usije ukamgonga, maana unajua yule anayekuja haoni. Alichukia lile. Ndio maana Biblia inasema akatupa vazi lake kwa imani, akasema kuanzia leo sitaitwa kipofu. Akatupa vazi lake na mara macho yake akafunguka. Hizo ni kazi za Yesu. Haleluya! Na baada ya hapo alifanya mambo mengi. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa na ugonjwa wa kutokwa damu. Yule mama, Biblia inasema alianza kukonda, akaambia nenda kwa waganga. Yawezekana alianzia kwa mganga Kinjeketile aliyoko hapa, anayejulikana, anapiga manyanga, anakudanganya na kutabiria, lakini jua wajinga ndio waliwao. Wewe unampelekea kuku, halafu wewe unaishi kwa matembele. Ni pole. I say, mimi ninachukia waganga kwa sababu kuna mganga mmoja alinitesa nikiwa darasa la 5. Yule jamaa akaniita, akaniambia unakuona mjanja, njoo nikufundishe kazi. Mwaka mzima sikusoma shule. Wewe usione watu wanahubiri hapa, wametoka mbali. Watu wanakuchukia. Jamaa anasema ndio. Halafu unamwambia inaonekana hata cheo wanakukandamiza. Ndio. Basi umeshapata njia. Unasema naye kukandamiza ni yule jamaa ofisi yake iko hivi. Sasa unasema iko hivi. Sasa yeye mwenyewe anajiongeza tu kwa uongo. Maana humwambie ofisi yako iko mkono wa kulia. Wewe unamwambia iko hivi. Ili akisema iko kwa hivi, nasema si ulikuwa unaona mkono hivi? Akikwambia iko kwa kulia, nasema si unaona nilikuwa nasema hivi. Akisema iko kule, nasema si ndio maana nilikuwa nafanya hivi, vidole vinaelekea huku. Anakuwa ameliwa. Wajinga ndio waliwao. Yawezekana hata yule mama alikuwa ameliwa pesa zake na waganga wa kienyeji. Baadaye alipoona mambo hayaendi, maana alianza lete kuku, kuku akaisha. Jamaa wakasoma alama, wakasema lete bata, bata wakaisha. Baadaye akasema lete kanga, kanga wakaisha. Baadaye lete mbuzi mwekundu. Hakuna kitu kinachoendelea, ugonjwa uko pale pale. Yule mama akasema ole wangu mimi, fedha zikamuishia. Akaona sasa aende kwa madaktari. Akaenda akasema ninajisikia maumivu haya. Daktari akamwambia okay, tunaanza na aspirin. Ikaonekana aspirin haiwezekani. Akasema tunakuja na ampicillin, haiwezekani. Akasema erythromycin haiwezekani, gentamicin haiwezekani, tobramycin haiwezekani, tetracycline haiwezekani, cloxacillin haiwezekani. Akabaki amegwaya, maana madawa yote yamegonga mwamba. Akaangalia, nitaenda wapi? Ugonjwa unanitafuna. Ndipo aliposikia habari za mwanaume aitwaye Yesu Kristo, aitwaye Jesus kwa Kiingereza, aitwaye Yesie kwa Kifaransa aitwaye Jesus, kwa Kireno aitwaye Yesus, kwa Kikorea. Haleluya! Aliposikia habari hizo akasema, leo ninaenda, leo ninaenda. Akauliza anapatikana wapi na ni shilingi ngapi? Watu wakamwangalia, wakamwambia, Bwana, hutaweza kumwona, yuko kwenye ule mkutano pale na watu wengi wamemzunguka. Yule mama akasema, leo ni leo, potelea mbali na mimi leo ni lazima aniombe. Akafika pale akakuta wa mabaunsa wamesimama, wapo kina Petro waliokuwa wavuvi, kwa sababu ya kuvuta makokoro vifua vimepanuka, utafikiri wabeba vyuma. Akamwambia, wewe hakuna kusogea hapa, mwalimu anahubiri pale, hakuna wewe ukiliangalia ni Petro likikuangalia na mandevu namna hii, mwenyewe unasinyaa unarudi nyuma. Yule mama akaangalia, nitafanyaje? Mara watu wakasukuma sukuma, Yesu akawa amebaki padogo. Yale sasa yameshikana, yanazuia watu wasimsumbue Yesu. Yule mama akasema, leo ni leo, leo ni leo, lazima shida yangu iishe. Leo ni leo, ni lazima shida yako iishe. Yesu anapita katika viwanja hivi, leo ni lazima akuguse. Leo mguse Yesu kwa imani, akufungue, akuweke huru, akuponye. Haleluya, haleluya, hey, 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 hey. Haleluya! Hii ni injili ya Yesu Kristo. Ninaamini nikigusa tu pindo la vazi lake mimi nitakuwa nimepona. Sasa akanaangalia, akiangalia nguo yake lilikuwa gauni jeupe, lakini kwa sababu ya ugonjwa ule limekuwa na rangi ya pinki, limekuwa na rangi utafikiri limefuliwa na maji ya kwenye udongo mwekundu. Lakini akasema leo kitaeleweka. Yesu akawa yuko hapa, yule mama yuko hapa, hapa wako akina Petro. Anajaribu kwenda aguse vazi, anajaribu kusogea, majamaa anamsukumiza, anarudi huku, anasema leo pamoja na kwamba sina nguvu, lakini ni lazima leo, ni lazima niondoke na uponyaji, maana ninaamini habari za Yesu Kristo. Yule akasogea, akasogea, anataka kugusa pindo, anataka kugusa, anataka kugusa, wakamsukuma. Akasema leo sitakata tamaa, leo usikate tamaa, yupo Yesu Kristo, yupo kwa ajili ya kukuponya. Chamana kazana, maana alisulubiwa, alipigwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tuweze kupata wokovu. Haleluya! Ndipo aliposema safari hii sasa, safari hii sasa ni must, safari hii sasa lazima. Akajiongeza, akasema jamaa akinisukumiza namna nakwepa. Kwa hiyo jamaa akasogea, mama akasogea, mama akasogea. Mara alipokaribia karibu akakaa. Wale wanaanza kumzonga zonga, yeye anavizia pindo, yeye anavizia pindo, pindo la Yesu ndio hili. Ananyosha mkono afiki, ananyosha mkono afiki, akanyosha, akanyosha, akanyosha. Mara alipoligusa, wa wa wa, haleluya! Hey! Alipoligusa lile pindo la vazi, ghafla akasikia kitu kama shoko ya umeme imepita. Akajua nimepona. Akainuka zake, akataka kusepa. Yesu akasema, kuna mtu amenigusa. Kina Petro akasema, sikiliza mwalimu, we umati wote huu, si unaona watu wanakuzonga zonga. Sasa sisi tulishindwa kuzuia, kwa hiyo watu wamekugusa tu. Akasema kuna mtu amenigusa kwa tofauti. Kwa tofauti, asema nimesikia nguvu zimenitoka. Ha! Ndipo yule mama huku akitetemeka, Baba, ni mimi niliyekugusa. Mguse Yesu leo. Hata kama watu wanakuambia haiwezekani, mwambie kwa Yesu inawezekana. Hata kama umetibiwa ikashindikana, hata kama unakohoa mara nyingi, mwambie yupo Yesu Kristo aliye kiboko, yeye ambaye hashindwi na kitu, yeye anaweza kuponya magonjwa yote. Maana Biblia inasema akuponya magonjwa yako yote. Hii ni Injili. Hizo ndizo kazi alizozifanya Yesu. Ndizo kazi alizozifanya Yesu. Lakini wakamkasirikia. Biblia inasema wakamshtaki kwa uongo. Muda hautoshi. Wakamshtaki kwa uongo.
Akakuta Yesu Kristo amekamatwa, yeye ambaye hakutenda dhambi. Wakamsingizia, wakasema tumemsikia akimtukana Mungu na Musa. Ikawa haina mashiko. Wakajaribu kutafuta kesi mbalimbali za kubambikia, zikawa hazina mashiko. Wakati mwingine huwa anatutafutia kesi za kutubambikia. Usiwaone wale wako hivi, usimwone yule, usimwone dada yule, usimwone mama yule, usione mlokole yule. Hatuko hivi. Hizo ni kesi za kutuba na mbambi Kristo, yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu akaja kumkamata askari wa Kirumi, na askari aliyekuwa mwembamba sana. Hebu ni waombe watumishi wa Mungu. Bishop Eliud panda hapa mbele. Hapo nikuombe na Pastor Shedrack panda hapa mbele. Jioni hapa. Pandeni hapa madhabahuni hapa. Yaani huyo ndo mfupi kabisa. Kwa hiyo walitafuta majitu marefu, na aliyekuwa mwembamba sana alikuwa kama Bishop Mama Onje hapa. Nenda kakae. Kwa hiyo hao ndio watu waliokuwa wanashughulika na Yesu, na Yesu alikuwa ni mwepesi. Wakaanza kumshika, wanampiga ngumi, wanamkanyaga kwa mabuti, yeye ambaye hakufanya dhambi. Nilienda kuhubiri kule Dodoma kwenye kijiji cha Mvumi Makulu. Kule ndiko ikulu ya Mazengo, Chifu Mazengo. Unasikia watawala mbalimbali duniani wanakujaga wengine kuombewa kule eti kwenye kaburi la Mazengo na kupewa fimbo ili waongoze kwa staili na nguvu ya Mazengo. Sasa nikaingia mwanainjili, tuliingia na vijana. Sasa hivi wengi ni wachungaji. Kama unavyoiona hii timu hii, baada ya miaka michache utakuta wengi. Hii nimemwomba Mungu wengi wawe na roho ya uinjilisti, wawe wanahubiri. Kwa hiyo tukawa tumeingia na ile timu, tukiwa tumekaa pale, nikaa niko chumbani kwangu mida kama ya saa 2 ninaomba. Niliposema amen, nikashangaa, nikasikia kitu kama kimegusa kwenye ukuta, kikafanya pa. Ha, akaongezeka watatu. Nikasema ninyi hamnijui. Nikaambia katika jina la Yesu, ninakuamuru wewe shetani, toka. Basi nikaona wale watu wanafanya, akifanya kama anaepa namna hii, akigusa ukuta namna hii katoka. Nikaa naangalia ile sinema ile, nikaambia kwangu mmeshindwa. Wakatoka. Nikamuuliza mchungaji mwenyeji, nikamuita, njoo, kuna nini? Akasema hivyo ni vitu vya kawaida sana katika mji huu, yawezekana umeona kondoo. Nikamwambia tumeona kondoo wengi na mbuzi. Akasema hao ni fisi. Nikamwambia mimi wakiwachinja nyama yao nitakula na mbinguni naenda. Wewe unaogopa ikikutokea namna hiyo, kelele mpaka kwa mjumbe wa nyumba kumi. Lakini wenzio tunakula raha. Hiyo ndiyo furaha ya kuwa na Yesu. Kwa hiyo wakamwonea Yesu, wakamtesa, naam, wakampiga kwa mijeledi. Hivyo ndivyo alivyoteswa Yesu ili wewe na mimi tupate kuokoka. Ndiyo maana Biblia inasema ukitenda dhambi makusudi unamsulubisha mwana wa Adamu kwa mara ya pili. Ndivyo ilivyokuwa, na alijitoa ili wewe uweze kuokoka. Lakini akasema, tazama mwanadamu nilimuumba kwa mfano wangu, ni lazima nimtumie mkombozi Yesu Kristo. Na ndipo alipomtuma Yesu Kristo, yeye yule ambaye unamkataa, yeye yule ambaye unamsulubisha kwa matendo yako, yeye yule ambaye unamdharau, yeye yule ambaye unambeza. Lakini jioni ya leo ninataka nikuambie, huyu Yesu Kristo yeye ni mponyaji. Na ndipo Yesu Kristo alipomkamata, wakamshtaki kwa uongo, na ndipo ilipofikia wakati wakampigilia misumari, wakampeleka msalabani. Walimbebesha kwanza msalaba yeye mwenyewe akiwa anaelekea Golgotha, mahali ambapo alisulubiwa, wakiwa wanampiga damu zikiwa zimemtoka, wakawa wamemvalisha kofia au taji ya miba, mamiba yale marefu, wakawa wanasokomeza kichwani, ikiwezekana yapasue fuvu la kichwa na kuharibu ubongo, yakachoma sehemu hizi, huku kote damu zikawa zimemwagika kwa ajili yangu. Biblia inasema Alikufa ili atuokoe sisi wenye dhambi. Wa kwanza hao ni mimi, na inawezekana wa kwanza hao ni wewe pia. Ndivyo ilivyokuwa. Na ndipo walipomsulubisha, walipombebesha ule msalaba. Ule msalaba ulikuwa sio kama hii tunayochonga na kuweka kanisani. Lenyewe alikuwa ni mapande ya mti makubwa. Wakambebesha, anabeba. Kumbuka damu zinamtoka, nguvu zinamwishia, anapepesuka, anapepesuka. Yesu anapepesuka huku akiwa amebeba msalaba. Pale shetani inawezekana kana mnongoneza, Bwana tupa msalaba hilo, patana na hawa jamaa, waambie sitahubiri tena. Yesu akawa anashinda moyoni, akasema hapana, ni lazima nimfie mwanadamu, ni lazima nimfie mwanadamu. Akanaenda, mara amechoka, askari wanamsukuma, anaanguka chini, wanamuinua, beba. Ndipo mbele walipomwona mtu mmoja anaitwa Simoni Mkrene, wakamwambia, we Simoni, njoo msaidie Yesu kubeba msalaba. Msalaba wa Yesu alisaidiwa kubeba na mtu anaitwa Simoni Mkrene, ambaye rangi yake ni nyeusi, alikuwa ni Mwafrika kama wewe na mimi. Haleluya! Kwa hiyo wanaosemaga dini tumeletewa na wazungu wamekosea. Dini hatukuletewa na wazungu, labda dini, lakini wokovu tumeletewa na Yesu Kristo, yeye aliye mwana wa Mungu, yeye ambaye anatufahamu. Haleluya! Na nikuambie, Yesu anaijua Tanzania, maana alikunywa maji kutoka Tanzania. Haleluya! Ninajua yule ana mashaka, nitaprove kijiografia. Maana wakati ule Yesu Kristo alipokuwa mdogo, wakati anataka kumalizwa, malaika akaja akamwambia Yusufu, muondoe mtoto mwende Misri. Kwa hiyo akaja bara la Afrika, Misri. Misri wanakunywa maji ya mto Naili. Chanzo cha mto Naili ni ziwa Victoria lile lililoko kwa Wasukuma. Haleluya! Kwa hiyo maji yaliyokuwa yanatoka Tanzania Yesu alioga. Maji yaliyokuwa yanatoka Tanzania Yesu alikunywa. Haleluya! Hey, hey. Mna majambazi wawili, mmoja kulia mmoja kushoto. Wakapita wakamvunja miguu yule jambazi wa kwanza, wakamruka Yesu, wakamvunja miguu. Sijui jamaa alikuwa anatumia nondo au alikuwa anatumia nyundo, Biblia haisemi. Wakamvunja miguu tikitiki. Lakini walipofika kwa Yesu wakakuta Yesu akiwa amekata roho. Lakini wakachukua mkuki wakauchoma ubavuni. Mkuki ukapita hapa tap, yakatoka maji na damu. Ndio maana damu ni ukombozi. Ndio maana damu ya Yesu ni ulinzi. Maana alimwaga damu yake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tukiwa ndani ya Yesu Kristo tunakuwa salama. Na ndipo wakati ule walipomuomba wakauzike mwili wake, wakauzika mwili wake, wakauzika. Na wakati ule makaburi ilikuwa inachimbwa kama pango, wanazikwa watu kadhaa. Sasa kulikuwa na kaburi moja lilikuwa limechimbwa, lakini bado lilikuwa halijatiwa mtu. Tajiri mmoja, mtu anajulikana kama Yusufu Arimathaya, akasema ninaenda kumzika mle Yesu. Wakamvika sanda, wakauzonga zonga mwili wake, wakautumbukiza kaburini. Kisha wakatafutwa maaskari warefu kuliko Mwamaonje na wanene mara mbili ya Mwamaonje. Wakaja maafande, ukiangalia sura utafikiri Idi Amini. Yakaja yakaangalia, maana aliambiwa mkalilinde lile kaburi. Kwa hiyo wakaenda pale, wakasukumiza jiwe, jiwe zito, jiwe kubwa. Kama tunataka katika mji huu kulisukuma, tutatakiwa kuja watu wengi, tena kwa umoja. Sijui huku mnahitaji ile ya kujitolea, mnahitaji haya, basi mnakuwa na ile ya kujitolea. Basi wanasukumiza kidogo kidogo, wanapumzika. Wakasukumiza mpaka likaziba kaburi pale. Biblia inasema wakaliweka muhuri. Sio muhuri huu kwa mtendaji wa kugonga namna hii. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema they put seal. Maana yake waliweka lakiri. Wino fulani unakuwa umegandaganda fulani, kama ule tunaowekeaga wakati wa kupiga kura. Ukiweka namna, ukigusa tukivunjika hauwezi ukarudi tena. Wakasema hii kiboko. Kwa hiyo wekeni maaskari walinde. Kwa hiyo wakaweka maafande.
Watu wanalinda hapa, kila mmoja anaangalia pale, ni hivi, wale wengine wanaangalia kule na kule. Huyu wa kwenye kaburi anaangalia, amepiga namna hii, anaangalia, anapepesa macho tu. Masaa yake yakifika, gari kamanda anamwambia mguu upande, anaweka mguu upande, anamwambia legeza mwili, funga mguu, geuka nyuma. Anageuka nyuma, anakutana na mwenzie, anamwambia afande, lindo liko salama. Anamwambia wewe unayechukua unaliona lindo liko salama, nenda kalikague. Anaangalia pale halijavunjwa na nini. Ya jamaa yuko humu, alijifanya mjanja, ataipata fresh. Kumbe Yesu, kwa Yesu hakuna kuipata fresh. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani. Ilipokaribia kupambazuka, wakiwa jamaa wanalinda, ghafla wakashangaa wanaume kutoka mbinguni waitwao malaika. Ghafla wakaja kama askari wa miavuli, wakafanya tu chop chop. Jamaa yule aliyekuwa analinda, Biblia inasema wakatetemeka, wakaa kama wafu. Jamaa amebaki hivi, ameshika mkuki. Yaani wakiangalia malaika wanavyometameta, jamaa wanatamba tu, malaika wanaangalia. Jamaa anamwambia hapana, nyamaza, nimeona. Hapana, tutafanyaje? Tutafungwa tu. Nyamaza, kama unautaka uwafande njoo uchukue, mimi leo sitaki. Haleluya. Unajua bikiwakaga huko. Bikiwakaga huko tu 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 tu. Unaambiwa piga, amrisha mapigo afande, tunamalizwa. Amuru amuru amuru. SMG fire. Hey, light machine gun fire. Hey, kama sasa kajamaa kakasema kama uafande njoo uchukue. Sasa kajamaa nako kwenda kuchukua ufande kanapenda, lakini sasa hapa mambo hayawezekani. Kwa hiyo wakawa wamekaa tu kama wafu, wanaangalia, wanaangalia. Naambia, lakini unapiga kelele watatusikia, ninaona. Sasa naambia unapiga kelele watatusikia, jamaa wako hapa, malaika. Ndipo malaika kwa tabasamu, jamaa wakana jihoji mioyoni, wakasema pale watachemsha lile jiwe. Hawakujua watu watokao mbinguni wana nguvu, watu wa Mungu wana nguvu. Biblia inasema ndipo walipolisogelea lile jiwe, na lile jiwe wakakaa nalo kwa madaha, wakalishika namna hii. Walipofanya namna hii, jiwe likavingirita lenyewe. Haleluya! Basi sasa watu wakana chungulia kaburini live, sinema live. Acha hizi za kina Schwarzenegger, kina Rambo, acha hizo za kina James Bond. Yenyewe ilikuwa sinema ya kimbinguni. Jamaa wanachungulia, wanaangalia, mara wakaona mwanaume, mara Roho Mtakatifu akashuka ndani, Roho wa ufufuo, ili kumfufua Kristo Yesu. Ndio maana Yesu wetu alifufuka. Haleluya! Wakawa wanachungulia, wakawa wanaangalia, wanaangalia, mara wakashangaa. Yesu Kristo akaanza vile visanda kuvitikisa tikisa, vile vitambaa vile Yesu alivyo, akavitupa, akaviacha. Sasa akasema anavua nguo inakuaje? Wakashangaa, mara wakaona Yesu amevaa vazi la kumetameta. Kumbe alipofufuka, alifufuka na vazi la utukufu. Haleluya! He, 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 he. Wakamwona mwanaume wanaume anatoka, akasema nimeshinda kifo na mauti, na sasa ni hai, ni hai milele. Haleluya! Yesu yu hai, hata leo yu hai, hata katika viwanja hivi yu hai,